A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika riwaya ambayo ni Hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia ujumbe mtume wake Uzair alayhi salam. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullah Uzair kwamba idha waqa'ata fi ma'asiyatin fala tanzur ila sighariha. Uzair, nabii wa Mwenyezi Mungu, anashushiwa wahyi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba ewe Uzair, utakapokuja kutuka katika maasia usiangalie udogo wa yale maasia. Wanadamu siku zote, Mungu atuhifadhi, tumekuwa tukidharau maasia na ndiyo maana tukajikuta tunaendelea kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaanga nini? Kunywa pombe. Sasa pombe tu kitu kidogo hichi. Nini? Nimemdhulumu. Kwani nimechukua hela nyingi bwana? Si nimechukua tu 10,000 tu, sasa 10,000 na nini? Tusiangalie maasi tuliyoyafanya. Macho yetu yasijikite moja kwa moja kwa kile tulichokosea. Si nimemwongopea tu. Si nimezungumza hivi tu. Kuiba kwenyewe si nimeiba saa tu, kwani saa ni kitu gani? Tusiangalie hichi. Mwenyezi Mungu anamwambia Uzair, usiangalie yale maasi uliyoyafanya, lakini ni kitu gani ambacho yatupasa tuangalie? Walakin ndhur man asaita, angalia ni nani uliomuasi, angalia ni nani uliyemkosea, angalia ni nani ambaye leo hii anachukia unapofanya lile jambo. Muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muangalie Mwenyezi Mungu. Kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anakidiriki. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu ahsainahu, tumekihifadhi, tumekidhibiti. Kipo kitabu ambacho kila unachokifanya, ma yalfidhu min qawl, wajumbe wetu wapo wanaandika. Kwa hiyo angalia kwamba hili kosa nimemuasi nani, ni nani ambaye atanihukumu kutokana na kukosea kwangu huku. Wa idha utita rizqan minni, na pale ninapokupa riziki, pale ninapokuruzuku kitu, fala tandhur ila qillatihi, usiangalie uchache wa ile riziki niliyokupa. Pesa yenyewe ndo hii jamani, shilingi 2,000. Sasa mimi 2,000 nitafanyaje? Hii 2,000 itanitosha nini mimi? Mambo nilokuwa nayo kweli 2,000. Usiangalie uchache wa ile riziki ambayo mimi nimekupa. Kitu cha msingi, walakin ndhur ila man ahadahu, muangalie ni nani aliyekupa ile riziki. Pale kutakufanya wewe ile riziki uione ni kubwa, kutakufanya wewe uone kwamba wewe ni tajiri. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad anasema undhur ila man huwa asfala minkum, wewe ukiwa unaona unaumwa lakini unatembea, muangalie yule aliyekuwa amelazwa kitandani. Ukiwa wewe unajiona una shilingi 2,000 unaiona ni ndogo, muangalie yule aliyekuwepo barabarani anatafuta 1,000. Na yule anayekuwepo barabarani akijiona ile 1,000 ni ndogo, amwangalie yule mwenzake ambaye hata kutoka pia alishindwa kuipata hiyo 1,000. Undhuru ila man huwa asfala minkum. Siku zote ukimwangalia yule aliyekuwa chini yako, kutakufanya wewe neema ya Mwenyezi Mungu usifanyaje? Usiidharau. Unaumwa na kichwa, unalalamika dunia nzima. Kuna watu wamelazwa hospitali, Wana miezi na miezi bado hawajatoka. Watazame wale. Wa idha nazalat bika baliya, Mwenyezi Mungu anaendelea kumwambia mtume wake kwamba litakapokushukia wewe balaa lolote lile, fala tashku ila khalqi, usishtakie kwa viumbe wangu. Leo hii mwanadamu mtihani mdogo tu, mji mzima utajua kwamba fulani kapatwa na jambo fulani. Vile vitendo havimpendezeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una kamtihani kadogo basi utampigia simu huyu, utampigia simu yule, utampigia simu yule, dunia nzima utaifahamisha kwamba huo jamani, kila mmoja ajue fulani amepatwa na fulani na kitu fulani, fulani amepatwa na kitu fulani. Baadaye faida yake ni ipi? Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anasononeka. Anamwambia kwamba utakapopatwa na balaa basi usiwe ni mwenye kunishtakia kwa waja wangu. Kila mja wangu unayemwona unamshtakia kwamba wewe leo hii mimi nimekupa mtihani fulani. Mwenyezi Mungu kwa sababu gani anasema hivyo? Anasema kama la ashkuka ila malaikati, mbona mimi sikushtaki kwa malaika wangu wewe? Kwa nini? Wakati gani? Inda suudi masawika wa fadhaihika, malaika wangu wanapokuwa wananiletea uovu unaofanya, mambo yako machafu unayoyafanya, unadhulumu watu, unasengenya watu, unafanya uzinzi, una kila uovu unaofanya, malaika wananiletea, lakini mbona mimi sikushtaki? Mbona mimi siwaambii, siwakusanyi malaika na nikawaambia muangalieni mja wangu fulani ananiasi, muangalieni mja wangu fulani leo amedhulumu, muangalieni mja wangu fulani leo ameenda katika nyumba ya fulani ameenda kuiba, muangalieni mja wangu fulani amechukua mke wa mtu ametembea naye. Mbona mimi sikushtaki kwa malaika wangu? Lakini wewe kamtihani kadogo tu ninakokupa leo hii mji mzima unafahamu kwamba mimi nimekupa mtihani huo. Ni nukta muhimu sana wanadamu, yatupasa tujiangalie katika kila jambo ambalo unalifanya. Hakikisha unamrejea Mwenyezi Mungu, hakikisha unarudi kwa Mwenyezi Mungu, hakikisha unamkumbuka aliyekuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.